Mikoa mingine ya nyanda za juu kusini, Songwe, Rukwa, Katavi, Njombe na Iringa, ina fursa nyingi za kiuchumi ambazo hazijatumika ipasavyo ili kuchangia zaidi katika uchumi wa nchi yetu. Fursa hizo ni pamoja na ardhi nzuri ifaayo kwa uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara, hali ya hewa nzuri pamoja na vivutio vingi vya utalii. Waandishi wa habari pamoja na vyombo vyenu mna nafasi ya kuziibua fursa hizo kwa kuzitangaza ili kuwavutia wawekezaji na watalii kufika katika mikoa hii na kuchangia maendeleo ya nchi yetu. Kwa mfano, nyanda za juu kusini zina vivutio vingi vya utalii kama mbuga za taifa za Kitulo, Ruaha na Katavi ambazo hazipati wageni wengi wa ndani na nje ya nchi, pengine kwa sababu hazitangazwi ya kutosha. Mkidhamiria kubadilisha hali hii, mnaweza kuifanya kanda hii iwe maarufu kama ilivyo kanda ya kaskazini kwa masuala ya utalii. Aidha, hivi karibuni limeibuka zao la maparachichi ambayo yanahitajika sana, sio hapa nchini tu, bali hata nchi za nje. Pamoja na zao hilo, hali ya hewa katika nyanda za juu kusini inaruhusu kilimo cha mboga mboga na matunda kwa soko la ndani na la nje. Kwa sasa nyanda hii imejaliwa kuwa na uwanja wa ndege mkubwa ambao unaweza kutumika kwa ajili ya kusafirisha mazao hayo kwenda nje ya mikoa hii na hivyo kuwaongezea wananchi kipato. Natoa wito kwa waandishi wa habari kutumia taaluma yenu kuhimiza wananchi kujishughulisha na kilimo cha mazao hayo na mengine kwa wingi ili kunufaika na fursa za masoko zilizopo. Kwa kufanya hivyo, mtakuwa mnachangia kuongeza uzalishaji hapa nchini, kuwafanya wananchi wajiongezee kipato kutokana na mauzo ya mazao hayo na kuliwezesha taifa kupata fedha za kigeni kwa mazao yanayokuwa yameuzwa nje ya nchi. Itawapa uelewa na uwezo mkubwa zaidi wa kuandika habari na makala mbalimbali kuhusu Benki Kuu ya Tanzania na masuala ya uchumi kwa ujumla. Mchango wenu unahitajika sana katika jitihada za Benki Kuu kuisaidia serikali yetu kufikia uchumi wa viwanda. Hivyo, habari, makala na mahojiano ambayo mnayafanya yatachangia kuelimisha umma juu ya haki zao za msingi na wajibu wao katika maendeleo ya taifa lao. Ninapenda kuwahakikishia kwamba Benki Kuu itaendelea kushirikiana na vyombo vya habari ili kuhakikisha taarifa muhimu zinazotakiwa ziwafikie wananchi kutoka kwenu zinawafikia. Ofisi yetu ya uhusiano wa umma na itifaki iko wazi wakati wote kuwahudumia.
Lakini pia tunashukuru kwamba hotuba hii inagusia fursa ambazo zipo katika mkoa wetu wa Mbeya ambazo kwa kweli ni nyingi, ni nyingi sana kama nilivyozielezea hapa, na sisi kama wanahabari tunazichukua na kuzitangaza kwa nguvu zote ili pengine ziweze kuwanufaisha wananchi wa mkoa wetu, wa kanda yetu, lakini hata taifa letu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.